Wa Yanga tusikae tukasafiri na akili tuna timu nzuri, tusikae tukasafiri na akili tuna timu bora. Hapa ndo sehemu ya kuungana kupata pointi tatu pale lazima. Timu ipo, viongozi wapo, kibineti ipo, kocha yupo, kila kitu kipo. Wao wanawakilisha wapi? Kwenye pichi. Narudia tena, sisi wana Yanga wavivu mpira kushughulika katika matawi yetu, tumekuwa wahongo wahongo, umeelewa? Yani kuna watu, unajua kuna vitu fulani mimi nitashindwa kuvisema. Sisi tusikae na kuamini 111% kwamba mpira tu unachezeka ndani ya uwanja tu. Mpira huu wa Kiafrika Afrika huu mpaka nje ya uwanja. Umeelewa? Mpaka nje ya uwanja. Tumeona hapa Al Ahly hapa kaja na nini? Kaja na madumu, kaja na maji, kaja sijui na mabakuli, kaja na magodoro, Hadi vijiko, hadi pempasi kaja nazo hapa.
Hadi vijiko.
Umeelewa vizuri eh? Maana yake nini? Yeye anajua kwamba mpira wa Kiafrika uchezeki kwenye pichi tu, unachezeka mpaka nje ya uwanja. Sasa wana Yanga tusipige ndilimilai sana, tutadhalilika tunakoendea. Hii timu injinia naye tumsaidie sisi mashabiki, tunapomsaidia kukata zile kadi na kununua jezi na mambo mengine, basi tumsaidie na huku nje ya uwanja huku sisi tupambane. Huyu Al Ahly akija hapa aache pointi tatu, aache pointi tatu na magoli lukuki kama tulivyofungwa sisi kule, na yeye vile vile magoli hayo afanyeje? Afungwe. Ila wana Yanga tumekuwa wavivu sana kwenye matawi. Tunachojali sisi kupiga kelele, tuiandae mechi ya Al Ahly, tuache ndilimi lai. Yaani watu tuungane, nini tuwasiliane, nini tukifanye, twende tukapate pointi tatu. Hii mechi do or die. Hii mechi do or die. Maana yake tukipoteza hii, sisi tunajitoa kwenye reli wenyewe kwenda robo. Tukisuluhu hii, tunajitoa kwenye reli kufanyaje? Kwenda robo, kwa sababu kundi hili la kwetu gumu. Kundi hili tulilokuwepo, ili kundi la nini? La kifo. Linaonekana hili kundi hili lilivyochaguliwa tu pale tu limeonekana ili kundi gumu, kwa sababu lina majanti, yani majanti watupu na wababe watupu, popote anaweza kapata mtu nini? Pointi. Maana yake na sisi kama tulivyofungwa kule ugenini kwao, na sisi tuandae hapa kama tulivyojiandaa, tusikimbilie tu papala papala jamani. Humu kwenye matawi tushiriki mechi, humu kwenye matawi tukae na sisi vikao, tuungane. Humu kwenye matawi tuache mambo ndilimilai, humu kwenye matawi tuache vitu propaganda ambao vina maana, tuungane twende tukapate nini? Tukapate matokeo. Mimi nimesemaga siku zote, anayeweza kuchukua mavi ya mbu akachukue, anaweza kuchukua samaki shoga amchukue akamwombee, anaweza kuchukua nani uchawi aina gani wote ule, umeelewa vizuri, aende akachukue. Mpira bwana wa Kiswahili hauendi bila kubustiwa. Mpira wa Kiswahili hauendi bila nini? Kubustiwa. Wewe jana pale tumeona wachezaji wetu sisi wakikanyaga mpira control hawana, yani inakosekana. Wanapofika ndani ya 18 yani hawaonani. Na sio timu yetu ile ilivyocheza jana. Tumecheza vizuri, lakini inapofika ndani ya 18 haionani. Hapa sasa kama mtu mwenye kwenda kwenye mapango kuomba, mtu kwenda kukaa kwenye msalaba wake kuomba, mtu anatoka anaenda kwenye nini? Kwenye bahari kuomba, mtu anatoka anaenda kwenye nini? Kwenye mizimu yake kuomba, mtu anatoka anasema mimi naweka labda naweka pango langu hapa ndo nasema naliomba ili jambo mpaka litekeleze. Tusiache. Mtu anayesema mimi na babu wangu wa Kilinge, si tupo. Mimi hapa nipo. Umeelewa? Lakini nguvu ya watu wawili watu mmoja, umeelewa? Kidole kimoja kiui nini? Chawa. Vidole viwe vingi. Maana yake mimi nitapambana, lakini watu akizidiwa nguvu inakuwaje? Mzee Kilinge ndio atapambana. Watu akizidiwa nguvu inakuwaje? Ndio kama mengine yanatokeaga. Umeelewa vizuri? Tuungane, tufanye mpango. Mimi natoa honyo. Mechi ya Al Ahly hii jamani. Hii mechi ya Al Ahly. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hii mechi ya Al Ahly hatutacheza na Al Ahly tu peke yake. Mimi nataka niwaambie siri nyingine hii. Hii tutacheza mpaka na Madunduka, hii tutacheza mpaka na Makolo, hii tutacheza na watu wa kufa kiume. Sasa tukisema tunaenda pale kwenda kusema tunaenda kucheza na Al Ahly tu peke yake, Simba kitendo tulichomfanyia sisi huyu kumbandikia mabango huyu, hiki kitendo tulichomfanyia huyu kumbandikia sijui mabango kila sehemu. Usifikirie kakipenda hivyo vikao vya ndani jamani vinaongeleka, mimi ninajua. Usifikirie kitendo hiki kikasahau. Yaani yeye anataka ambayo Yanga isivunjwe nini? Historia, na sikaribia wapi?
Robo. Yaani kuna watu wamekaa injinia huku asifike robo. Sijui unanielewa vizuri. Huku asifanye vizuri. Na sisi ndio watu tumewabandikia mabango. Usifikirie kusema wao wamependa, wamekaa vikao. Mimi ninakwambia bidada, wamekaa vikao Simba. Kuna kamati mimi ninakwambia zimeundwa, niliwahi kusema hizi kamati hizi. Usione sisi tumefunga Simba pale goli zile 5. Umeelewa vizuri eh? Ile ni uwezo na mambo mengine, lakini bora mtu ucheze naye mwenyewe. Yaani Simba sisi bora tucheze naye mwenyewe titi fatati kuliko sisi tukicheza na mtu mwingine. Tunapocheza na mtu mwingine, Simba akija kutia mkono pale, mechi inakuwa ngumu, unaweza kusema kama kuiona pepo. Yaani kama ilivyo kazi kuiona pepo, na wakati rahisi kuiona pepo, ndo sasa sisi kucheza na mtu mwingine. Sasa tukicheza na Al Ahly, fikiria uchawi wa Al Ahly ukichanganisha na uchawi wao Simba waingize mkono hiyo mechi, wewe pale patatosha pale? Hapatoshi. Tumilemaa. Mimi nakumbusha mechi ambayo sisi mpaka sasa hivi naililia. Nakumbusha mechi inasemwaje hapa tulivyoharibiwa na Makolo.
2-1.
Ile 2-1 ile. Nakumbusha kama hao watu wa Yanga wajui ile 2-1 na ilikuwa muhimu sisi tushinde hapa. Lakini wakatunyea na tukaharibiwa. Sasa hii Al Ahly tusitambe. Twende na mikakati, twende na mipango. Mashabiki tufanye kile tunachokiweza, dua na sala. Anayeweza uchawi akaloge tu mpaka Al Ahly wale watepete, kama wanavyofanya wao kuandika hiyo majina yao kwenye ubao wa kaburi kwenda kufukia. Na sisi kama mtu akiweza twende, anayeweza kwenda kutembea uchi timu yake shinde akatembea uchi, anayeweza kwenda kufukia tunguli na kinyume nyume aenda akafukia tunguli na kinyume nyume. Hii mechi Al Ahly, kwa maana yake mimi nawapa usia mashabiki wa Yanga wasiende na akili ya kusema twende tuna timu nzuri, tunaweza tukafanya tukapotea. Tusiende na ndilimilai, tunaweza tukazalilika tena pale tukafanya vitu vya nini vya hovyo, kwa sababu kwanza inakuja ugumu kitu kimoja mashushu. Mimi nataka nikwambie inapokuja ugumu, Simba kasuru na Al Ahly pale, umeelewa? Na Simba anakaa anasema vipi kwamba wewe, ina maana na Yanga anasema mimi nataka nimfunge Al Ahly afu nimuulize Simba wewe umeshindwaje? Sio, unaelewa vizuri? Ina maana pale sasa ndo pabaya kwa Yanga, pale ndo pabaya kwa Yanga. Simba hatataka Yanga avunje rekodi. Yeye kama Al Ahly hapa kamshindwa katoka na 2-2, alafu wewe uende kamfunge 2 pale ya 3, hapatakalika. Timu yao yani watavurugana tena. Maana yake hapa kuna mtego tumetegewa, kama ilikuwa hajui. Na hapa siri. Kuna mtego tumetegewa, tuache kelele kelele zile, tuziache zile. Tu focus kwa serious. Tu focus kwa serious. Simba sisi kuturuhusu tumfunge yule dunduka. Aturuhusu sisi tucheze na Al Ahly alafu tufunge ile mechi. Wao kati walitoka hapa 2-2. Hii mechi kwetu sisi ngumu kwa watu jinsi wanavyofikiri tofauti. Wasichukulie tuna quality, wasichukulie tuna kila kitu bora. Baba, mechi hii ngumu, nawapa onyo. Mechi hii kama mtu anajua kuchukua uchawi, mimi hii niko tayari kulala makaburini hata kufukiwa upande. Umeelewa vizuri? Niko tayari mechi hii sasa. Hata mzee akiniambia kalale makaburini mfukie upande, niko tayari sasa. Akisema bwana mimi nataka pumbuza nyani, mimi naenda kuchukua. Niko tayari sasa. Akisema nini nikachukue nani chura, mimi naenda kuchukua. Niko tayari hata akiniambia bwana safiri nenda Arusha sijui Mwanza huko kwenye mapango kakae tu, wewe usionekane, mimi naenda kuchukua. Niko tayari hata kitaka, yani hii mechi mimi mpaka tushinde. Hii mechi mpaka tushinde. Sitalala nyumbani wiki hii yote. Yani wiki yote hii mke wangu silali naye. Hii wiki hii yote hii nimepewa masharti mwingine, mke wangu silali naye kwa sababu hii mechi tu. Yaani hii mechi nimeambiwa kwa sababu mimi ndo ananipaga vitu, kafukie hiki, nenda kaeka hapa, kaeka hapa, mimi ndo nasimamia uje. Umeelewa vizuri? Ina maana kanipa masharti, hakuna kulala na mwanamke wako na usifanye jambo lolote la nje ya ndoa, hakuna kukaa naye karibu. Yaani hata wewe hapa tumekaa karibu, tumekaa kwa sababu wewe mwandishi. Unaona bana, tunahojiana. Lakini kwamba hii mechi mimi nakwambia bindada, nawapa onyo watu wa Yanga wawe serious. Tujipange jamani. Dua na sala kwenye uchawi, kwenye maombi, kwenye dua, umeenda msikitini, umeenda kanisani, umeenda kwenye pango, umeenda kwenye bahari, umeenda kuombea chumbani kwako, umeenda kujipanga wapi? Twende uwanjani wakati tumeshokamilisha huku nyuma. Twende uwanjani wakati tumeshokamilisha huku nyuma. Tunaenda uwanjani tunashangilia, huku nyuma tumeshoweka sawa.
Sawa.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Mashushu Online TV, tulikuwa na mzee wa Kilinge kutokea hapa Charambe kwa mpigo, tumeongea naye masuala mengi sana kuhusiana na timu yake pamoja na wapinzani wake, lakini tu anasisitiza kwamba leo mnyama lazima ashinde. Kama akipoteana basi kuhusu robo wasahau, lakini Yanga wao katika mechi inayofuata dhidi ya Al Ahly wajipange vizuri sana. Mwenye dini aende kusali, mwenye kuloga aende kuloga, chochote kile wafanye, ili mradi tu wapate matokeo ili wawe na wakati mzuri. Lakini usisahau Mashushu TV, Mashushu Online TV, wale sisi ni mafundi wa kufunga CCTV kamera katika makampuni mbalimbali, nyumba, hata katika maofisi mbalimbali. Kuna bango linapita namba ya simu hapo, utawasiliana nasi ili tuwe wa kwanza kukufungia hizo CCTV kamera ambazo unazitaka. Mimi ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Ede ya. Usahau kusubscribe channel ya Mashushu Online TV. Shukrani sana.